Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Aha, hapo mnapoangalia mnavyoona hapo, leo ndo tuko kwenye yale mavuno yetu ya silage na ya malisho yetu ya LABLAB. Leo tumeanza kuyavuna, lakini bado tunaendelea. Kama unavyoona hivi tumevuna huku kote, huku tumepavuna tayari. Kwa hiyo tunaendelea kuvuna na kuchakata malisho yetu na kuyatengeneza silage. Kuwa chonjo hatua kwa hatua. Video itakuja inayoelezea hatua kwa hatua ya namna gani ya kutengeneza silage ya LABLAB. Hapa kama unavyoona sasa hivi tunaendelea na kuendelea kuyachakata. Tukimaliza hapo tutaanza kupaki kwenye mifuko maalum kwa ajili ya kutengeneza silage au ya kuhifadhia silage yetu. Kwa kuwa karibu na chaneli yetu ili uweze kufuatilia video hiyo itakayokuonyesha wewe uweze kutengeneza silage yako na wewe katika shamba lako. Ziko njia nyingi za kutengeneza silage. Ziko njia nyingi za kutengeneza silage. Kuna njia ya kuweka kwenye mifuko, kuna njia ya kuweka kwenye tunaita silage pit. Kwa hiyo vyote hivyo tutavionyesha ili wewe uweze kuchagua ni njia gani ambayo itakuwa rahisi kwako kuweza kutengeneza silage. Karibuni sana, tufuatilieni kwa kuweza kupata video ambayo itakuelekeza wewe moja kwa moja na kuona namna gani na wewe unaweza ukatengeneza silage kwenye shamba lako. Na mavuno sio mabaya. Hapa tunakadiria tunaweza tukawa na tani kama 2 au 3 za malisho yetu haya ya LABLAB. Na hivyo kumbuka hili ni eneo la ekari moja tu. Hili ni eneo la ekari moja tu. Kwa hiyo kama tutaweza kupata tani 3 au 2.5 itakuwa ni mavuno makubwa sana. Japokuwa ukiangalia ni kama tulichelewa kidogo, maana unaona majani mengine yamepukutika chini kama unavyoona hivyo. Lakini sio haba. Kwa nani hapa inapoonyesha ni kwamba bado tutakuwa na chakula kingi sana. Hapa tunategemea tunaweza kwa uchache sana hatutakosa tani 2.5 hapa. Kwa hiyo tunaweza tukapata tani zetu 2.5 mpaka 3, ambazo hizo tukimaliza hapa haya malisho tunamwagilizia tena, tunaendelea kuyangojea yaki sprout vizuri, tunaendelea.